Ni kweli sehemu tulipo tunaifahamu, sehemu Yanga wapo tunafahamu, tunajua wanachokihitaji, tunajua ubora wanao msimu huu, tunajua ubora wa wachezaji, quality wanazo. Kikubwa kwetu ni kwamba tulichokiandaa kitakuja uwanjani, lazima kije, ajili tumekiandaa vizuri, na imani kwamba ukicheza na timu kama Yanga kwa style tunafikia kwa wanatafuta alama chache kwenda kutafuta ubingwa, huwa watakuwa kama watu wanashambulia, na ukiwa unashambulia ni lazima uache nafasi sehemu zako. Tutajaribu sisi kujilinda kama tuna mpira, ila tukiupata mpira kama hawezi kujilinda na wenyewe, basi tutafanikisha mambo yetu. Sio mzuri hapa nyuma, tumepoteza mechi za kufuatana nyingi. Siwezi kusema kama kuna shida, isipokuwa tu kuna kama kwenye mpira kuna mambo yanatokea. Kuna mambo yanatokea sana kwa watu wanacheza. Kuna style mimi nahitaji watu wacheze, tunajaribu kuifikia, ila sometimes tunafika uwanjani watu wanapotea. Hicho ni kawaida kwenye mpira. Mtu hawezi kuwa vizuri kila siku. Kwa kweli ni kitu chenye kinaturudisha uwanjani tufanye mazoezi. Ndio maana sababu tunasema mpira lazima tucheze mechi, tuone makosa, turudi uwanjani. Ni kitu kikubwa kwetu. Tumeona tulikuwa tunatoka, tumeona makosa yetu, tunaona kwa tunakwenda. Mechi zinabaki ni chache, tunajua tunatafuta nini ili tuone kama tutaokoa timu kwenye ipo kwenda sehemu nzuri. Mpaka mwisho wa ligi ndio tutaamini chenye kitatokea, ila mpaka leo tunaamini kwamba tutafanya kazi nzuri. Kwa wenyewe kama watu wa Mara tunajua wanapenda timu yao, kikubwa tu ni kuwaomba wavumilie. Wavumilie, wakumbuke kama timu imeanza aje na inakwenda wapi na inahitaji nini. Na imani kwamba tunahitaji support yao ili tuone kama tutafanya kazi nzuri. Sisi tulikuja kwenye timu tuliamini na tulikubali kwamba tunakuja kuokoa timu ili ibaki sehemu salama. Na mpaka sasa tunaona kama uwezo tunao wa kuokoa timu ende sehemu ibaki sehemu nzuri. Swali la uwanja mimi siwezi kubali. Mchezaji mwenye anajua mpira anacheza kwenye uwanja wa aina yoyote. Kama tumepata matokeo CCM Kirumba, tukakosa matokeo Nyamagana, siwezi kubali. Kuna mechi ya Nyamagana ilikuwa nzuri, tulipata matokeo. Sasa kama tumeshindwa sio ajili ya uwanja, tumeshindwa tu, tukubali tumeshindwa. Na mimi binafsi nimekubali tumeshindwa mechi hizo, mechi ya Dodoma tumetoka draw, mechi ya Mtibwa tumeshindwa, mechi ya Namungo. Siwezi kulilia uwanja. Nasema tumeshindwa kama timu, na imani kama tunakwenda kucheza mechi CCM Kirumba, sio eti ilikuwa ni uwanja tumepata matokeo. Ni uwanja tunakwenda kucheza, timu zote mbili zinatumia uwanja mmoja. Sasa ni imani kwamba tukiwa vizuri uwanjani, sio shida ya uwanja, tutapata matokeo. Tunahitaji kuwa vizuri sisi kama style tunahitaji kucheza, sisi tuicheze kitu tunahitaji, ili na imani kwamba tutapata matokeo. Kwanza nishukuru kunipa pole kwa matokeo. Kikubwa tu nikwambie kwamba Chibata mechi ya Yanga hawezi kucheza. Hawezi kucheza, ni mchezaji akuja kwa mkopo. Ila niseme tu kwamba sioni sababu mtu ulimtoa kwa mkopo ni kijana wako, afu unamkataza kucheza mechi yako. Ina maana hujiamini na wewe. Huyo mfumo wa kusema unamtoa mtu kwa mkopo usicheze mechi yako, mimi na imani watu wangeacha. Unapomtoa ni mchezaji kijana, unakwenda apate experience, arudi kwako. Sasa atarudi vipi kwako kuja kutoka timu kubwa, wewe mechi kubwa kucheza? Sasa hiyo hali inakuwa sio pressure. Chibata hana, hawezi kucheza, wenye wapo, wengine watacheza, na imani mechi itakuwa nzuri kwetu. Kama timu ingekuwa inamruhusu kijana wake kucheza, ina maana kama umemtoa kwa mkopo ili awe vizuri huko, kesho arudi. Ila ukitazama mfumo huo unaona kama akienda kwa mkopo hatarajiwi kurudi kwenye timu yake. Hawezi kurudi. Atarudi aje timu inahitaji kwenda mfano kimataifa, huyu mchezaji hana experience ya mechi kubwa. Ina maana usikumtumia. Sasa huyo mfumo kama viongozi wangeuacha. Mfumo wa kizamani, hata Uingereza leo wana hayo mambo wameruhusu. Unatoka kwa mkopo, mechi yako unacheza. Kama mfano mwepesi, kuna Barcelona walimtoa kwa mkopo nani Coutinho. Alipokwenda Bayern anacheza mechi yao waliwafunga. Walitamani arudi nyumbani. Sasa mwache mtu acheze ili utizame kiwango chake arudi nyumbani. Sasa unapomtoa kwa mkopo anakwenda sehemu mechi yako acheze. Huyu mtu hawezi kurudi kwako. Haukuona ubora wake. Na imani kama viongozi wa Yanga hawezi kuona sana mechi za biashara kwenye TV. Ila inakuwa kama Chibata angecheza mechi ya Yanga, ilikuwa ni mechi Chibata kuonekana kama mtoto wao. Sasa huwezi kumuona mtoto wako anacheza. Sasa umemtolea kwa mkopo, ni bora wamwache acheze au wamruhusu nenda moja kwa moja ili mtu ajijue kesho naye awe vizuri. Sasa viongozi waache hiyo hali ya hivyo. Unapomtoa kijana mwache, mruhusu acheze mechi yako ili uone kiwango chake kinafikia.